Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango na ukomo wa bajeti kwa mwaka ujao wa fedha 2020/21. Kwa kuzingatia sera za bajeti kwa mwaka 2020/21, jumla ya shilingi trilioni 34.88 zinatarajiwa kukusanywa na kutumika. Mapendekezo ya kiwango na ukomo wa bajeti kwa mwaka 2020/21 yamezingatia mahitaji halisi ya ugharamiaji wa miradi mikubwa ya kimkakati, ulipaji wa mishahara na deni la serikali, pamoja na utekelezaji wa vipaumbele vingine vya taifa. Mapendekezo ya kiwango na ukomo yanajumuisha mapato ya ndani ya shilingi trilioni 24.07 ambayo ni sawa na asilimia 69 ya bajeti yote, mikopo ya ndani shilingi trilioni 4.9, mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara shilingi trilioni 3.04 na misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo shilingi trilioni 2.87 sawa na asilimia 8.2 ya bajeti yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka ujao wa fedha 2020/21 serikali inapanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 34.88 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 21.98 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 12.90 za matumizi ya maendeleo ambayo ni sawa na asilimia 37.0 ya bajeti yote. Bajeti ya maendeleo inajumuisha shilingi trilioni 10.16 fedha za ndani sawa na asilimia 78.8 ya bajeti ya maendeleo na shilingi trilioni 2.74 fedha za nje. Matumizi haya yanajumuisha gharama za uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia maelezo hayo, tumeeleza kiwango cha ukomo wa bajeti kwa mwaka ujao wa fedha kwenye jedwali ambalo linaonekana kwenye ukurasa wa 20 wa taarifa yangu. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango na bajeti kwa mwaka 2020/21 unazingatia azma ya serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kujenga uchumi wa viwanda na kuboresha ustawi wa jamii. Aidha, bajeti ya mwaka 2020/21 ni ya mwisho katika utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015. Hivyo, bajeti hii itaendelea na utekelezaji wa maeneo makuu manne yaliyoainishwa katika ilani, ambayo ni kuondoa umaskini, kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana, kuendeleza vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na kuendelea kudumisha amani, ulinzi na usalama wa maisha ya wananchi na mali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kufikia malengo hayo, serikali itaendelea kuongeza na kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani, kugharamia shughuli za serikali ikiwemo utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati na uboreshaji wa huduma za kijamii kwa lengo la kuleta maendeleo kwa haraka. Aidha, serikali itaendelea kusimamia nidhamu katika matumizi ya fedha za umma na kufanya ufuatiliaji na tathmini ya matumizi hususan katika miradi ya maendeleo. Lengo kuu ni kupata thamani halisi ya fedha katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Bunge na madiwani. Kwa upande wa serikali tumejipanga kikamilifu katika maandalizi ikijumuisha mahitaji ya kibajeti kwa ajili ya kufanikisha uchaguzi huo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwasihi Watanzania wote washiriki uchaguzi huu muhimu na wazingatie umuhimu wa kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu. Kila anayehusika atekeleze wajibu wake kulingana na nafasi yake, tukianzia kwa viongozi wa madhehebu ya dini, wagombea, Wa nafasi mbalimbali, wapiga kura, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, wasimamizi wa uchaguzi, vyombo vya habari na hata waangalizi wa kimataifa watakaokuwepo nchini wakati huo. Napenda kuhakikishia na jumuiya ya kimataifa kuwa uchaguzi utazingatia haki na utafanyika kwa usalama, amani na utulivu wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.